Ijumaa inakwendaje kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Ijumaa iko poa sana.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Gwede gwede.
Tuambie, tarehe 1 kesho kutwa mna mchezo na Power Dynamos, mchezo wa kutafuta hatima ya kwenda makundi ligi ya mabingwa Afrika. Maandalizi yakoje?
Maandalizi yanakwenda vizuri sana. Jana tumewapokea wageni wetu Power Dynamos wamewasili, na kesho tunawapokea waamuzi wa mchezo wetu kwa maana alfajiri ya leo, alfajiri ya kesho, na baada hapo inakuwa tayari kikosi kimeshakamilika kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 1 dhidi ya Power Dynamos. Kwa upande wetu sisi kama Simba Sports Club tumeendelea na program za mazoezi kama kawaida. Tumekuwa na wiki moja nzuri ya mazoezi yenye utulivu wa hali ya juu sana, na katika mazoezi yetu siku moja tumeyafanyia katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, na wachezaji wetu ambao ni wageni katika uwanja huo wamepata nafasi ya kuona uwanja huo na kuufahamu vizuri vipimo vyake na kila kitu. Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba sisi kama Simba Sports Club tuko tayari kwenye kila idara. Tunachokisubiri tu hapa ni siku ya mchezo ifike, twende tukaingie hatua ya makundi.
Huko kambini wanazungumzaje kocha pamoja na wachezaji wake, lakini pia stori kubwa zaidi ni nini?
Stori kubwa ni kuingia hatua ya makundi, ndiyo stori kubwa ambayo imetamalaki katika kambi yetu pale Mbweni, kambi ya Kishua. Wachezaji wanasubiri kwa hamu siku ifike waipeleke Simba hatua ya makundi. Kila mchezaji anajisikia vibaya eti ameshindwa kuipeleka Simba hatua ya makundi. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba anayo dhamira na ndiyo mazungumzo makuu, lakini hawana pressure kwa sababu wanajua kazi wanaimudu, wana uwezo wa kuifanya. Mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na Wanyamwezi ni wachezaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya Simba kwenda hatua ya final, no, ya kwenda hatua ya makundi. Hilo wala halina mashaka hata kidogo. Kitu pekee ambacho kinaichelewesha Simba isiingie makundi ni kuchelewa kufika kwa siku ya Jumapili, lakini kiujumla tayari mnyama ameshaingia hatua ya makundi.
Sawa, tukiangalia mchezo wa mwisho ambao mlicheza kule Zambia, matokeo yalikuwa ni 2-2. Pengine kwa mashabiki wa Simba wengine wanazungumza kwamba huenda ikawa ni ngumu sana kwa Simba kuingia kwenye makundi kwa msimu huu. Pengine labda una lipi la kuzungumza kwenye hili? Unacheka, watu wana mawazo.
Bwana wewe. Na. Ukiangalia matokeo ya sare ya 2-2 pale Levy Mwanawasa Ndola Zambia, tayari mpaka hapo tu Simba alikuwa na faida ya kupata goli la ugenini. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza kuwa na mashaka. Yaani kama katika mazingira magumu ya uwanja wa ugenini mnyama anaweza kumpiga mtu goli 2, tunashindwaje kumfanya vibaya katika uwanja wetu wa nyumbani pale Azam Complex Chamazi? Lakini kwa nini watu pengine wamekuwa na mashaka? Kwa sababu ya kiwango bora ambacho alikionyesha Power Dynamos. Kwa hiyo watu wanadhani, wanafikiri kwamba Power Dynamos atakuja kutakata hivyo hivyo Azam Complex kama alivyotakata katika uwanja wake wa nyumbani pale Levy Mwanawasa. Lakini kingine kinachowapa watu mashaka pengine kwa sababu Power Dynamos ni timu ndogo kulinganisha na Simba Sports Club. Kama aliweza kupata mabao mawili, aliweza kupata sare kwa Simba Sports, maana yake watu wanaamini kwamba huyu anaweza akamtoa Simba. Yote hiyo yanabaki kuwa ni imagination, mipango ya kifikra tu. Ukweli ni kwamba Power Dynamos hana ubavu wa kuitoa Simba Sports Club. Lazima hilo ajue yeye Power Dynamos na wale wote wanaomshabikia na wengine wote wenye mashaka mashaka. Simba Sports Club haiwezi kutolewa na Power Dynamos hata iweje. Tunafahamu ni timu ngumu, ni timu bora na tayari wameshaonesha hilo, lakini Simba anapohitaji kutimiza azma yake, Simba anahitaji kukamilisha mipango ya kitaasisi. Mipango ya kitaasisi ni kucheza hatua ya makundi. Tunapotaka kwenda kucheza hatua ya makundi, kikwazo hakiwezi kuwa Power Dynamos hata kidogo. Power Dynamos tunamheshimu, tunamtambua kama ni timu bora, lakini lazima atambue kwamba we are Simba Sports Club. Tunapohitaji jambo letu hakuna mtu wa kutuzuia. Itakuwa ni aibu, itakuwa ni noma, itakuwa ni fedheha, itakuwa ni so eti Simba sisi tumezuiliwa kwenda hatua makundi na Power Dynamos, haitakaa itokee.
Ni ndogo sana semaji Power Dynamos.
Ni timu kubwa lakini sio kwa Simba Sports Club. Ni mabingwa wa Zambia lakini ukubwa wao Zambia haufanani na ukubwa wa Simba Sports Club Afrika hii. Sisi ni mara 200, nimetoa 0 1 hapo iwe 2000 ya Power Dynamos.
Ya Power Dynamo.
Kwa hiyo si mtu wa kutusumbua, lakini lazima tuingie kwa tahadhari, na tahadhari tunayo. Ubora aliouonesha Levy Mwanawasa hata kaa uoneshe katika uwanja wa Azam Complex. Fujo za kiufundi alizozifanya Levy Mwanawasa hata kuja azifanya katika uwanja wa Azam Complex. Wachezaji waliotakata siku ile Levy Mwanawasa hawatakuja kupata nafasi katika uwanja wa Azam Complex. Azam Complex uwanja utalalia upande mmoja, upande aliokaa Power Dynamos.
Tuzungumzie Simba Fans Zone ambayo mmekuja nayo. Pengine hii mmekuja kwa sababu ya mbadala wa uwanja wa Chamazi hauwezi kuingiza mashabiki wengi kama Mkapa, ama mna lengo lingine labda kwa kukutanisha mashabiki pamoja?
Yote A na B, yote majibu ni mbadala, kwa sababu nilitoa siku moja takwimu hapa katika mchezo wa kuingia hatua makundi wa 2018 dhidi ya Nkana, uwanja ulijaa. Mchezo uliofuatia dhidi ya Platinum, uwanja ulijaa. Mchezo uliofuatia wa kuingia makundi dhidi ya Primeiro de Agosto, watu 47,000 waliingia. Kwa hiyo achilia mbali ile michezo miwili ya mwisho, huu mchezo wa msimu uliopita tu watu 47,000 waliingia uwanja Benjamin Mkapa. Uwanja tunaokwenda kucheza Jumapili unaingiza watu 7,000 pekee. Maana yake watu 40,000 hawana sehemu ya kwenda kuangalia mpira. Watu wote hawa tunawapeleka wapi? Ndio tukawaanzishia fans zone, tukaandaa maeneo maalum. Kwa mtu atakwenda kuangalia mpira atakosa tu ile feeling ya kuwa Azam Complex, lakini ataipata sababu anakuwa yuko na mashabiki wenzake wa Simba Sports Club. Ndio maana ya kuanzisha fans zone. Wana Simba, tukutane tuangalie mechi kwa pamoja. Na kwa hili tunawapongeza na kuwashukuru mashabiki wetu wa Simba katika maeneo mbalimbali wamejitolea maeneo yao kwa ajili watu waende wakaangalie boli. Sharti ni kwamba lazima huyo mtu awe na TV kubwa. Yani mchezaji wa Simba hataki kuonekana kwenye ka TV kadogo dogo namna hii. Yani unamwangalia mtu unamtafuta. TV ya kumuonesha mchezaji wa Simba inapaswa kuwa kubwa, nchi kuanzia sama hata hiyo ndogo inapaswa kuwa kubwa.
Kama hii hapa nyuma yangu
Yani amekaa pale Ngoma, unamwangalia unamwona Ngoma mkubwa namna hii kama mstimu.
kama uko uwanjani.
Yaani unamwangalia pale Shabalala, unamuona Shabalala mkubwa. Hiyo ndio sharti kubwa. Usituambie ya kwamba unaonesha mpira wa Simba kwenye kaeneo kadogo alafu na ka TV kako kadogo, hatutakukubalia.
Hii iko nchi nzima.
Dunia nzima, sahau kuhusu nchi nzima. Simba ni timu ya dunia, global. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo popote pale ambapo kuna wana Simba wakae sehemu wamuone mnyama anamgegedua mtu anaingia hatua ya makundi.
Semaji, sasa hivi watu wanalalamikia issue ya tiketi. Tunafahamu uwanja wa Azam Complex ni mdogo na mtu anataka kate tiketi mapema ili awahi kuingia uwanjani. Pengine kwenye hili labda unaweza ukalizungumziaje
Kumekuwa kuna changamoto kidogo. Unataka maji?
baadaye?
Baadaye. Kumekuwa kuna changamoto kidogo ya upatikanaji wa tiketi hasa kwenye mitandao ya simu za mkononi. Watu wamejaribu kununua, kuna saa nyingine system haipo kabisa, ukiingia haukuti mchezo wa Simba, na saa nyingine mtu anajaribu kununua, muamala unagoma. Wale wote ambao wamekutana na hiyo kadhia, kwanza tunawapa pole na tunawataka radhi, na tuambie tu kwamba kuna tatizo, kuna changamoto kwenye mfumo huo wa ununuaji wa tiketi. Kwa hiyo watu wasiendelee kupoteza muda kusubiri kununua kwamba mtandao utakaa sawa baadaye nitanunua. Kuna shida kubwa. Mbadala ni watu wanaweza kununua kupitia mitandao ya kupitia benki ya CRDB ama NBC, au kuepusha mzizi wa fitna, nenda kwenye vituo
Pole sana.
biliani. Usinipe pole, biliani. Linachemka tumboni. Nenda kwenye vituo ambavyo tumevitangaza. Ukienda Kariakoo pale kuna Lampard, ukienda kwa Vunja Bei, sehemu mbalimbali kuna vituo ambavyo vinauza tiketi. Nenda bane, nipe tiketi ya kwenda ya kumpeleka mnyama hatua makundi. Unakaa unasubiri siku ya mtukio.